Kamishna, ulisema kwamba mtu ambaye anafanya biashara ya dawa za kulevya atachukua siku chache tu mtamkamata, lakini tunafahamu kwamba kuna waliokuwa vigogo dawa za kulevya imechukua muda mrefu sana kuwakamata.
Ndio.
Kwa mfano hivi karibuni mlimkamata Mama Dangote kule kaskazini, amefanya biashara ya mirungi kwa miaka 30, ndio amekuja kukamatwa mwaka huu.
Ndio. Ndio. Yeah, ni sahihi. Ndio.
Na watu wakasema kumbe inawezekana mtu akafanya biashara miaka yote hii aje kukamatwa, anakuja kukamatwa sasa hivi.
Ndio.
Kwa nini wengine kama watu baadhi ya vigogo kama kina Mama Dangote inakuwa inachukua muda mrefu sana kuwabaini na kuwakamata?
Operation ya dawa za kulevya hauwezi ukafanya tu unakwenda kukamata tu mtu hivi hivi. Kwanza kabisa kuna uchunguzi, kwanza kabisa kuna kuthibitisha pasipo na shaka kwamba huyu mtu anahusika na biashara ya dawa za kulevya, lakini pia kuna uthibitisho wa huyo mtu kuhusika na kuna dawa za kulevya. Na unapoenda kumkamata lazima ukamkamata ukihakikisha kwamba kweli unamkuta akiwa na dawa za kulevya. Kwa sababu unapomkamata wakati hana dawa za kulevya, wakati mwingine uendeshaji wa zile kesi unakuwa ni mgumu. Kwa hiyo kwenye uchunguzi huo tunaendelea kufanya ule uchunguzi. Ndio maana pia uchunguzi ule unapofanya lazima pia ubaini mtandao wake. Kwa sababu unapomkamata mtu mmoja mmoja lakini mtandao wake hujaukamata, bado utakuwa hujatibu lile tatizo. Lakini unatakiwa ukishakamata ule mtandao wote. Katika uchunguzi sasa kubaini mitandao yake yote ni kitendo ambacho huwezi kukifanya ndani ya siku moja wala siku mbili. Ndio maana unasikia toka mwaka juzi tunasema tunayo orodha ya wafanyabiashara wote wa dawa za kulevya. Unamjua huyu anafanya biashara, lakini lazima umfanyie analysis kuhakikisha kwamba huyu ndo anauza, lakini anafanya hiyo biashara na nani aliyoko hapa nchini. Ukishawabaini wote, lakini sawa wako nchini, lakini walioko nje ya nchi ni kina nani? Unabaini wote kama hawa ambao tumewakamata hawa wa nani? Hii Mitrogina. Tumewakamata walioko ndani ya nchi na walioko nje ya nchi. Ni kitendo ambacho huwezi kukifanya ndani ya muda mfupi. Lazima ufanye analysis za kutosha, lazima utumie pia vifaa vya kisasa ambavyo vinawaunganisha pale pia kwamba kwenye ile biashara. Kwa sababu uende kukaa nao wakati wanafanya ile biashara. Unatumia vifaa vya kisasa lakini pia unabaini ule mtandao.
Hao wa nje ya nchi mnawakamataje, Kamishna Jenerali, wakati katika hizo nchi kuna sheria zao?
Sisi tuna mamlaka ya kudhibiti na kupambana na dawa za kulevya pia imeingia makubaliano na nchi nyingi duniani. Tunafanya nao kazi kwa kuhakikisha kwamba tunazuia kwa pamoja dawa za kulevya, kwamba ninapobaini ndani ya nchi ya Tanzania kwamba kuna raia wa Sri Lanka ambaye anahusika na dawa za kulevya, ile nchi tunawasiliana nao ili tusaidiane katika kumkamata yule mtu. Na tunapomkamata kama dawa zake zimekamatiwa hapa nchini Tanzania, tunaingia makubaliano ya kisheria kwamba anaweza akaletwa huku akaendelea na shauri lake. Hata Tanzania wakati mwingine tunakamata mtu ambaye si raia wa Tanzania lakini ni raia wa nje, na kule nje ana kesi ya dawa za kulevya, pengine dawa zake zishakamatwa kule alikuwa anatafutwa. Kwa hiyo kuna masuala ya kisheria pia ambapo yule mtu anachukuliwa, anapelekwa kule, anaendelea kuendelea na kesi yake. Kwa hiyo pale anapo mzigo wake unapokamatiwa, pale ambapo amefunguliwa kesi, kunakuwa na makubaliano ya kisheria kati ya serikali ya nchi husika na nchi nyingine, afu anasafirishwa, kunakuwa na extradition.
Huo utaratibu unatumika, lakini kwa sisi tuna mifano ya baadhi ya Watanzania ambao tumepata taarifa zao kwamba walifanya biashara ya dawa za kulevya katika mataifa mengine na wakahukumiwa kule kule walipokuwa.
Ndio. Ndio.
Na wewe unazungumza kuhusiana na kumleta mtu huyo katika au kumpeleka katika nchi yake ili akaendelea na shauri katika nchi yake, wakati nchi nyingine kwa mfano kama China tuna baadhi ya taarifa zinaeleza kwamba kuna baadhi ya Watanzania wamewahi kukutwa na hatia ya kufanya biashara hiyo na kuhukumiwa katika nchi hizo.
Kwa mfano nasema hivi kwamba si tumekamata hawa watu wa raia wa Sri Lanka wamekuja huku. Kwa hiyo anapokamatiwa pale ambapo anakamatiwa akiwa na mzigo ndiko kesi yake inaendelea pale. Na tumekamata labda dawa za kulevya aina heroin hapa tani kadhaa, lakini mhusika ambaye amezileta zile dawa za kulevya yuko labda nchini Kenya. Kwa hiyo tunawasiliana na nchi ya Kenya kwa sababu mzigo wake uko Tanzania, anakuja pale ambapo mzigo wake umekamatiwa. Mtanzania kuna mzigo amekamatwa nao labda China au India au nchi yoyote ile, ina maana kesi yake inaendeshwa kule kule ambako mzigo, kwa sheria za kule.
Atahukumiwa kwa sheria za kule.
Na sheria yetu ya Tanzania unasema kwamba mtu anafanya kazi biashara ya dawa za kulevya miaka mingi, afu mnakuja kumkamata baada ya kufanya hiyo biashara kwa muda mrefu. Ndio maana pia tumeongeza sheria kwamba unapokamatwa na dawa za kulevya, ina maana mali zako zote ulizozalisha zinataifishwa, zinakuwa mali ya serikali. Kwa hiyo unabaki yani kama vile umezaliwa leo.
Kwamba ulikuwa na majumba, ushanunua majumba, umejenga magari, una mabiashara yako makubwa, yote yanakuwa ni mali ya serikali. Akaunti zako na fedha zote ulizonazo zinakuwa ni zinataifishwa kwa mujibu wa sheria na mahakamani pale baada ya kutiwa hatiani kwamba umekutwa na hatia kwamba ulikuwa unafanya biashara dawa za kulevya, na mali zako zote zinaingiza kwenye kesi na zinataifishwa. Kwa hiyo ina maana hata kama ile faida utakayoipata kwa miaka yote uliofanya ile biashara dawa za kulevya haitasaidia chochote wala haitasaidia familia yako utakayoiacha. Ina maana vyote vile vinachukuliwa vinakuwa mali ya serikali ili kutaifisha, kuhakikisha kwamba hata kama hatukukamata mapema, lakini chochote ulichokizalisha kinataifishwa.